Yaqulu azza wa jal fi kitabihi alkarim baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratu Nisa aya nambari 36, wa'budu Allaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe kwa chochote, wabil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha tumwabudu yeye, tusimshirikishe na chochote, lakini tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Abdurrahmani bin Sakhri ad-Dawsi, Abu Huraira anatuambia kuwa jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kijana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani miongoni mwa watu natakiwa nimfanyie wema zaidi? Qala ummuka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu, mama yako. Qala thumma man, yule mtu akauliza tena, kisha nani? Qala ummuka, Mtume akamjibu tena, kisha mama yako. Qala thumma man, akauliza tena kwa mara ya tatu. Qala ummuka, Mtume akamjibu ni mama yako. Qala thumma man ya Rasulullah, kisha akauliza kwa mara ya nne, kisha nani ewe Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yako? Qala abuka, kisha akasema ni baba yako. Mama amepewa daraja tatu, baba amepewa daraja moja. Birru alwalidain, huwafanyie wema wazazi wawili, mama, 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 kisha baba. Fikiri, kisha tuwafanyie wema, tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.